Naambia mko wapi ni wapi, lakini wanakaa vizuri Mbeya City. Awazi Juma kisha itamaliza, amefika kwa Richardson Ng'ondia. Weka pira moja mzuri huko, lakini wanakaa vizuri wananchi. Jaribu kutoroka sasa huko. Anaweka chini ni foul. Jose Ducapel Moloko. Tazama wakati anakwenda kucheza ule mpira alikuwa ashikana na Samson Madeleke. Kuna patishika kweli kweli. Wanateleza tu Ducapel Moloko. Gael Bigirimana anacheza lakini anakaa vizuri. Joyce Lomalisa. Loma. Anawekewa reli, ni foul na kadi ya njano. Inakwenda alipo Hassan Mahmud. Anakwenda kwa Mbeya City kwa mlinzi wa kati Hassan Mahmud. Alikwenda kumzuia katika njia ya Joyce Lomalisa. Akiwa anawaambia tulieni. Jose Ducapel Kibwana kwa Ducapel Moloko, nafasi. Yuko tena. Anaondosha mpira nje. Pambana kweli kweli Mbeya City, ni foul. Anawekwa chini Richardson Ng'ondia. Kadi njano kwa Tuisila. Tuisila Kisinda. Ducapel Moloko alikuwa anasubiri Salom Bakar Showboy. Aucho. Mayele. Khalid Aucho kwa Festo. Mayele! Fiston Kalala Mayele. Anafunga tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fiston Kalala Mayele. Walikwenda kushangilia kule. Joyce Lomalisa, Ducapel Moloko na yeye mwenye Fiston Mayele. Tazama, ilianza kwa Khalid Aucho akaiweka kwa Fiston. Pasi kisigino kwa Showboy ikaenda kwa Fiston Kalala, ikapita alipo Lameck Kanyonga, ikaenda pembezoni kule, mpira ukaingia ndani ya kamba. Alilala lakini wapi, Lameck Kanyonga ukiwa amesimama jukwaa kuu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said anaambia nipe hapa Ducapel Jesse Moloko. Yanga tena katika lango la Mbeya City. Mayele iliwekwa ndani ile na Ducapel Jesse Moloko, ikaenda alipo Fiston Kalala Mayele. Alienda kudundisha tu ule mpira lakini ulikuwa unakwenda ndani ya kamba. Na hongera akiwa anapigiwa makofi na mwalimu Nasreddine Nabi. Fiston Kalala Mayele sasa kwa Jesse Ducapel Moloko. Mayele ameshatokea kwa Moloko. Mpira unakwenda nje, kona. Anajaribu kupita kule, anawekwa chini, ni foul. Anakwenda mwamuzi Ramadhani Kayoko na kadi ya njano. Tazama, alikwenda kulala naye huku Kibwana Shomari. Ni foul dhahiri wa shahir. Watu wanapambana kweli kweli. Richardson Awazi Juma akaiweka kwa Kenneth Kunambi. Weka mpira moja ndani huku. Wanakaa vizuri, wanaondosha kwenye Dickson Job. Fiston Kalala Mayele. Mayele kaiweka alipo Tuisila Kisinda sasa na Lameck Kanyonga. Tuisila anataka Kanyonga! Pana. Mwamuzi asema hapana. Haelewi Tuisila Kisinda. Haelewi, mwamuzi asema hapana. Ramadhan Kayoko. Jenis Rukia kitoa na vile vile naye somo kwa kocha Nasreddine Nabi. Tazama, alipita nayo ile wakati anapiga ule mpira Tuisila. Haya, ngoja tuone kwanza kwa Mbeya City. Kenneth Kunambi lakini akamata mlinda mlango Djigui Diarra. Sabilo jaribu kuiweka tena ndani kwa Awazi Juma. Brown Mwankemo weka cross moja ndani sasa. Mchezo huko anapoteza nafasi ile. Mbeya City.
Miongoni mwa nafasi nzuri sana ambayo ametengeneza, lakini mpira wa mwisho wa Richardson Ng'ondia umepaa juu ya lango. Amini kocha Abdallah Mubiru ilipikwa kaiweka ile pembeni kabisa bila kufahamu nini ambacho kimetokea. Mlinda mlango Lameck Kanyonga kaenda kwenye kamera ile ya Azam TV. Hii ni style ambayo alikuwa anashangilia Tarik Seif Kalala wa Mbeya City, leo akiwa amebadilisha Fiston Kalala Mayele katika lango la Mbeya City. Inawekwa tena na kuna mchezaji wote wa Yanga anakwenda kuiwahi Kibwana Khalid Aucho. Dakika 45 za NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fil awwalin wala akhirin, mwanzo na mwisho wake. Karibu sana NBC Premier League. Jaribu kuja nao sasa, ile ngoma Hassan anawekwa chini kule, ni foul. Kwenda kucheza ndivyo sivyo, weka mpira moja ndani huku sasa, anagongwa kichwa, nafasi huku tayari walikwisha utoa Mbeya City. Tazama mpira wakati unapigwa, ilikuwa tayari Mbeya City walikwisha otea kwa katika offside position na mwamuzi msaidizi nambari 2 Kibwana Shomari imefika kwa Jizi Moloko, kaikiwa katika njia sasa. Jizi Ducapel anakataa huku Mbeya City. Cheza mpira moja mrefu sasa, Tuisila Kisinda katika lango la Mbeya City, Mayele ameshatokea huku anakamata mlinda mlango Tala Mubiru amenyosha mikono kocha wa Mbeya City, alikwenda kucheza ule mpira tu, anakwenda alikuwa na kasi kweli kweli. Hiyo Jizi Ducapel Moloko mpira wake ambaye ameupiga, tazama kwa uzuri, kwenda kupiga, jaribu kuja nao Tuisila, kisha iweka pembeni kwa Joyce Lomalisa, weka kwa Fiston Mayele, mpira unakwenda nje, goal kick. Alikwenda kucheza ule mpira ki overlap Joyce Lomalisa Mutambala, pasi yake kaenda kucheza ile na Fiston Mayele, lakini mpira umekwenda nje. Cedric Kaze Shwabo. Hey, Shwabo, pasi imetulia, imefika alipo Jezi Moloko, anaiweka ndani, Mayele anapishana na Fiston. Awazi Juma Semuju Joseph kana kutoa nje mpira wa Joseph Semuju, miongoni mwa wachezaji hatari sana katika NBC Premier League. Hiyo hapo alikosa Fiston Mayele, akaingia yeye kwenye kamba zile, pass cross nzuri ambayo imepigwa na Jezi Moloko. Angefunga ile ilikuwa ni bao la 10, angekuwa anapepea tu. Kisha ikiwa na Lomalisa Mutambala Tuisila, lakini mpira unakatiliwa, unatolewa nje kona, toa nje kona, Shua Boy weka kona moja ndani sasa, kwenda kucheza ule mpira tik tak, anapigwa kamata Lameck Kanyonga, kina mwangalia iko wapi Fiston Kalala Mayele, Shua Boy na boli kaiweka katika njia huko, Fiston kamata goalkeeper Lameck Kanyonga alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, Fiston Kalala Mayele akafika alipo mlinda mlango Lameck Kanyonga, kiwa kutoka chuma kuingia chuma. Mashabiki wa Yanga, Aucho Jezi Ducapel Moloko anaweka cross ndani, anakaa vizuri kwa Mbeya City. Nkane inawekwa ndani, mpira unakwenda nje of target. Kucheza Jezi Ducapel Moloko, Jezi Moloko, Mayele!
Fiston Mayele anauweka kambani bao la pili kwa wananchi. Sasa anaenda kuchapa yeye ya kwanza. Fiston Mayele anaenda kuchapa tena. Fiston Kalala Mayele na anakwenda kutetema vile vile. Lawena Soda anamwona akiwa anacheka kweli kweli, wakiwa wanafurahi kweli kweli kile ambacho anafanya wananchi. Shabiki mkubwa wa Yanga Fiston Mayele akiwa anakwenda kubusu. Tazama mpira ambao ulikuwa umeanza kule nyuma kwa Yannick Bangala, akainyanyua ile wakati anachomoka Jose Ducapel Moloko ambaye amekuwa na kiwango bora katika mchezo leo, akatulia akamwangalia yuko wapi Fiston Mayele. Walinzi wawili watatu wanne wa Mbeya City wakiwa wanaangalia kile ambacho pengine kwenda kukutana nacho. Lameck Kanyonga, hakuna la namna. Mbeya City wanaloa tena, Mbeya City wameloa bao la pili kwa Yanga, lakini bao la pili kwake Fiston Mayele na bao la 10 katika mwendelezo wake wa NBC Premier League. Anajaribu kupita nayo sasa huku Dennis Nkane, Yanga tena katika lango la Mbeya City. Nkane, Nkane, mpira unakwenda nje. Sakija George, pasi imefika kwa Awazi Juma, kwa utulivu sana Awazi. Samuju anaiweka ndani, nafasi, wanapoteza nafasi ya dhahabu Mbeya City. Alifika Tarik Saif, lakini wakashindwa kucheza ule mpira. Tazama, iliwekwa ndani ya chini chini ile na walijichanganya walinzi. Joyce Lomalisa Mutambala. Mabadiliko ambayo anafanya Mbeya City kwenda nje Sixtus Sabilo na Gaspar Mwaipasi. Mabadiliko mengine kwa wananchi, jaribu kuweka sasa Mzize. Mzize anajaribu kupita nayo nafasi kwa wananchi. Pasi pembeni Jose Ducapel Moloko tena katika lango la Mbeya City. Oh! Off target. Kichwa chake kimekwenda nje. Tazama vizuri Jose Moloko. Cross nyingine hii akiwa ametoa kwa wenzake, nini ambacho wafanye tena? Mzize akalala nayo, lakini mpira umekwenda nje. Kama angefunga hii sasa, na lile bao ambalo alikuwa amefunga mchezo nambari 107 kumalizika. Jaribu kupambana sasa, Stefan Aziziki, Stefan, mpira umekwenda nje. Vita vikaliki huku, bila shaka wanahitaji mabao zaidi. Yusuf Athumani kuchukua nafasi ya Jose Ducapel Moloko. Jose Moloko kwenda michezo ile ya tic-tac, kama ingeingia ilikuwa ni miongoni mwa mabao mazuri sana kama ungepita mpira. Bila shaka kuna dalili zote za kocha Abdallah Mubiru akiwa anaangalia saa yake. Naam, yes, dakika 90 zimemalizika mchezo wa NBC Premier League. Fiston Mayele pamoja na Jose Ducapel Moloko, kazi kubwa kwa dakika ambazo wamecheza katika kikosi cha Yanga katika mchezo wa leo, unbeaten 49. Keki sasa zitakuwa zinaliwa tu. Hii ni unbeaten 49. Yuko pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dar es Salaam Lameck Nyambaya akiwa yuko pale. Keki ile